Jana chama cha wauguzi Tanzania TANA kilitoa ripoti yake ya uchunguzi juu ya muuguzi mkunga Bi Rose Shirima na Bwana James Gitogo Chuchu, mteknolojia wa maabara katika halmashauri ya wilaya ya Uyui zahanati ya Ishihimulwa mkoani Tabora, ambapo chama kilieleza kuwa kufuatia tuhuma hizo, chama kwa kushirikiana na viongozi wao wa tawi la Tabora kilifanya uchunguzi ili kujiridhisha na uhalisia wa tukio hilo na kubaini kuwa hakuna vitendanishi vyovyote vilivyoisha muda wake ambavyo vilikuwa vinatumika katika kituo hicho kama ilivyokuwa inaelezwa na teknolojia wa maabara katika video iliyosambaa na hata kusababisha taharuki nchini. Isipokuwa vitendanishi vilivyopo vinakaribia kuisha muda wake, yani bado vina miezi mitatu mbele mpaka tarehe 14 mwezi wa 4 2023. Hivyo alichokuwa anasimamia muuguzi kilikuwa sahihi kwa kufuata utaratibu wa mfumo wa udhibiti bidhaa. Ambapo chama pia kilieleza kuwa kilibaini uwepo wa migogoro binafsi ya muda mrefu kwa maana ya personal conflict baina ya hao watumishi wawili, na hata hivyo kabla ya kuanza kurekodi video kulikuwepo na lugha za matusi kutoka kwa mteknolojia wa maabara kwenda kwa muuguzi, hali iliyofanya muuguzi huyo kughadhabika na kujikuta akimjibu kwa lugha isiyo na staha mteknolojia huyo bila ya kufahamu kuwa anarekodiwa. Ambapo chama kilichukua nafasi hiyo kukemea na kulaani kitendo hicho, kwani ndani yake kuna chembechembe za udhalilishaji wa utu na unyanyasaji wa kijinsia. Sambamba na hilo, chama kilisema kuwa hivi karibuni kumekuwa na matukio mbalimbali yakitolewa taarifa na vyombo vya habari kuhusu mmomonyoko wa maadili ya wauguzi katika utekelezaji wa majukumu yao, lakini katika ufuatiliaji chama kimebaini baadhi ya matukio yanakuwa hayana uhalisia tofauti na yalivyotolewa taarifa. Sasa mijadala mbalimbali inaendelea kuibuka hivi sasa kuhusiana na taarifa hiyo ambayo iliweza kutolewa kiasi cha huko Twitter, miongoni mwa wadau wakawa wanalalamika sana na kuweza kuzungumzia juu ya swala hilo, ambapo wadau mbalimbali wameibuka kwenye mtandao wa Twitter na kuweza kutoa hoja zao. Hoja hizo zimeweza kumuibua huko huko Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter alimjibu moja kati ya mdau ambaye alihoji jambo moja hivi. Waziri Ummy akasema, ripoti ipi hiyo? Hadi sasa Wizara ya Afya au mimi binafsi hatujatoa ripoti yoyote kuhusu swala hili. Uchunguzi wetu bado unaendelea, tutofautishe chama cha kitaaluma na Wizara ya Afya. Waziri Ummy ndivyo ambavyo ameweza kueleza hivyo, na watu hawapaswi kusahau kwamba kile ni chama cha wauguzi na wizara kama serikali wao bado hawajatoa taarifa rasmi na ripoti yao ya uchunguzi, isipokuwa wahusika mpaka sasa bado wamesimamishwa, na jukumu la kuwasimamisha ni jukumu la serikali ambaye ndiye mwajiri wao kwa mujibu wa namna ambavyo ilivyo kwenye hizi taasisi za serikali ama vituo vya afya vya serikali na mambo mengine yanayohusu serikali. Kwa hiyo ni hivyo, endelea kwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV na hizi ni taarifa na update mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.